Bwana, kama nilivyokuambia, ndugu yetu ndo huyu.
Yes.
Aha.
Kwa kama kuna maelekezo yoyote ya awali, lakini
Usisema nakuja mlinzi.
ndo huyu mlinzi.
Ah, sasa ulivyosema ndugu nimechanganyikiwa kidogo.
Ndo huyu huyu bwana.
Si ndo ndugu yenu, kama mtu naenda kwa
Mlinzi.
Aha.
pamoja, kama tatizo anatokea sinawajulisha, si ndio?
Sawa sawa.
Kama imetokea labda nimelala nimesinzia, mtu amepita, si mnanishitua, mnasema
Ah, sasa
Sasa hii tena inaanza kuwa tatizo hii.
mnanishitua, mnasema we mlinzi amuka, na mtu nakupuluka naenda huko namkamata huyo mwizi huyo.
itaku
Yeah.
natamani kunani kusema kwamba huyu bwana ni mcheshi sana.
Huyo mcheza huyo.
Kwa sababu hayo mambo angekuwa yupo serious asingepata kazi.
Yeah.
Ni kwamba ni mcheshi.
Sasa ndo nasemaje hii kitu
Sasa sisi hatujamwajiri kwa sababu ya ucheshi.
Hilo.
Nimependa huu Masai, tunaamini muizi anaweza akafanyeje, akahofia au pia akakibu yeye mwenyewe akawa active.
aka mi kutishia namutisha we, lakini mi ngoja nisisitize kitu kimoja kwenye maisha.
Na sio wezi tu, hata wageni kuwakaribisha pia.
Kama mgonjwa akiumwa, si wanamupa dawa, lakini Mwenyezi Mungu ndo anafanyaje, ndo anatibu, si ndio?
Ndio kabisa.
Sasa hapa mi nakaa getini, lakini Mungu ndo analinda. Ndo maana anasema kabla ya kuanza kazi tunaweza kufanya hata maombi, tujue tunafanyaje.
Ila anayelipwa nani?
Analipwa mimi, lakini sinatoa na sadaka.
Sawa.
Sasa hapo kwenye tunaamini kwamba Mungu ndo mlinzi wa kila kitu.
Huyu Mkristo huyu.
Mimi ni Muislamu.
Huyu ndo Mungu mmoja.
Ndo nasema hicho.
Yaani tunatumia Mwenyezi Mungu huyu.
Mungu huwa tuna share, yani tuna share. Yani
Tunatumia mmoja.
Sasa ndio maana namwambieje, hii issue kanivuruga hapa aliposema kwamba ikitokea
kwamba tu mlinzi vitu vikiibiwa kwamba Mungu ndo hapana.
Hata isipotokea wameiba, lakini Mwenyezi Mungu tu analinda. Hata isipotokea kama labda mtu ameiba hapa.
Mimi niko sawa kwenye kulinda, ni Mungu analinda, ila kwenye kuibiwa ni wewe sasa.
Hapa blaza yuko sahihi sana.
Hakuna namna.
Ikitokea Mungu hawezi kuibiwa maisha yake yote.
Ndo nasemaje?
Kwa hapo ikitokea kitu kimeibiwa humu ndani, labda ni kukunasa tu kwa muda huo, kama nitakuwa na makofi ya ghafla nitakupa, baada hapo ndo nitaingia ndani.
Yeah. Mimi kitu ambayo naweza kusema, siku huko nilikotoka bosi alinifukuza kazi kwa sababu nilikuwa nimekuwa macho siku hizi. Siku hiyo tu nikapitiwa na kausingizi masaa 3 tu, bosi akaja akanifukuza. Kwa hiyo mtu kusinzia inatokea majambo moja moja.
Aha.
Lakini kama imetokea mtu, si mnaniamusha, mnasema we mlinzi amuka.
Labda mimi ni sio mwongeaji sana, labda ungekuwa unajitahidi unalala muda ambao wezi hawapo, ila kama ukilala na mwizi akaingia utalala mbele, yani kituo cha polisi.
Lakini nyinyi si mnakaa huku huku ndani.
Sema mimi napata wasiwasi, labda tumjaribu tu, kwa sababu kama issue tena masaa 3 ni kama sisi ndo tunamlinda.
Wamasai bwana wazoe, Wamasai wako hivi, huwa kuna namna uchangamfu unazidi.
Huyu anajua, huyu anajua Masai, lakini kwa sababu kama wote tunakaa nyumba moja, si hata na nyinyi mnanisaidia kama ikitokea labda mtu amelala.
Tumchukue.
Mkubalie.
Bwana, karibu, karibu.
Huwa hawezi kwenye swala la uongeaji.
Kama kuna swali lolote, sio tukakosana mbele.
Mimi napenda mambo ya wanawake.
Sasa nakukabidhi huyu. Mimi niko ndani.
Nini yale mambo yetu?
Nasema kwa mfano labda nimepata mtoto, nimeenda zangu Kimbwatai, nimekuja na mtoto, si hiyo sawa?
Penda ujinga wako.
Yani kikubwa uwe kwenye ulinzi, yani unaweza ukapigia umeshikilia hapa. Mimi sijui unanielewa. Mimi kidogo ni mcheshi kama wewe, yule bwana ananijua.
Ndio maana napendaga kufanya kazi na bosi kama wewe. Mtu unakuta mtu yuko silbila yuko tu hivi.
Bwana usijali wewe.
Bosi unatakiwa unacheka, hata mtu mlinzi anapata amani jamani.
Basi na sisi tupate amani humo ndani pia.
Sawa.
Na mimi
Kwa mimi nalinda kuanzia wapi mpaka wapi? Huko.
nyumba yetu ni hii tu, wale wengine labda ukiwalindia ni kama ofa, yani chombeza yani.
Huyu Mwabulaini sio wa kwenu huyu.
Au sio wa kwetu usiulinde.
Huyo ni watoto anachumaga matunda wewe.
Hata kwenye mwarobaini.
Majubalini huyu.
Acha basi.
Mtu anachuma matunda mtu.
Ukiwakuta wanachoma, ingia ndani Masai.
Sawa.
Hii ndio itakuwa umekuwa mwajiriwa mpya. Brother. Bwana unawahi unakimbilia wapi?
Vipi tena?
Bwana mimi pale kama uliniona akili yangu haikuwa hapo. Mimi mlinzi kama simwamini.
Lakini sasa hem, tumpe nafasi. Tukisema tupime kwa macho, tumpe nafasi.
Bwana kama mlinzi anazingua, mimi naona au tuuze nyumba.
Wewe.
Tungeuza nyumba. Hebu mpigie simu huyo bwana. Watu matumbo yashaanza kuuma. Apokee simu.
Kaka.
Hivi kwa nini utaratibu tunauweka wenyewe alafu sisi ndo wa kwanza kuuvunja? Huu muda wa kila mtu kuwepo kazini saa hizi. Ina maana hata chai kweli hamna. Utaratibu si tumeuweka, wewe ndo uko zamu na inatakiwa kila kitu kiwepo. Muda wa kwenda kazini saa hizi hata chai hamna.
Wewe usimuogope mchana. Tulishasema hata kama uko mkoani, zamu yako ya kupika imefika, inabidi uwepo hapa.
Uko karibu wapi?
Anaga karibu huyo.
Umekaribia wapi? Sasa
Kwa karibu tu.
hemu fika.
Shida yako naona muogopa sana.
Mimi siogopi mtu.
Mimi sijaumbaga kuogopa mwanadamu yeyote. Yaani nione hivi hivi. Yaani sijui kuogopa hata uwe aje.
Aje apike tule.
Nilikuwa naogopa sana nikikuogopa wewe ulivyo mweusi hivyo. Lakini siogopi na kuangalia hivi.
Nani? Karibu, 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 karibu. Naongea na viatu tena.
Hiyo ndo chai uliyobeba mkononi.
Bwana we, ndugu yangu. Karibu binti. Kwanza ndugu zangu naomba mniwie radhi, hilo la kwanza. La pili, mimi nilijua tu nikishafika hapo nani hii ibada ya asubuhi haraka haraka narudi. Mmekaa kwa unyonge, poleni nani, poleni sana nani ndugu zangu.
Yaani wewe uliyemuumiza zaidi huyu njaa ilimshika sana. Japo na mimi naweza nikasema humo humo pia ilinishika.
Na sio kumuumiza. Hapa kinachohitajika ni chai. Nenda jikoni ilete chai hapo.
Nani kwa hiyo sasa nani njoo chumbani hapa nikuonyeshe pa kukaa baada ya nani tufanye ibada sasa hiyo. Nilikwambia lazima tupate ibada ya mvuke. Subiri narudi, ngoja nilikwambia tupate ibada ya nini? Unajua mvuke tukifanyia hapa sebuleni sidhani kama utaeleweka kwa kila mtu.
Wewe ushakuchunguliwa?
Masana. Nani nimekuleta hapa kwa sababu hawa ndugu zangu kwanza hawajaokoka. Sawa? Kwa hiyo wana mambo yale ya matamanio tamanio. Sawa? Kwa hiyo utakaa hapa, mimi ngoja niwasikilize, alafu nitarudi. Kikubwa cha kuzingatia humu ndani, umenifuata mimi kwa ajili ya maombi. Basi. Sisi tumeelewana hapo eh? Mazoea na hasa kale keusi kale. Kaangalia vile vile na vimeno vyake. Anatabasamu ndipo anapokuvuta. Kwa hiyo mazoea nao achana. Lolote linatokea humu ndani, hii nyumba ni ya kwetu ya urithi. Lolote linatokea humu ndani niulize mimi. Sawa? Nisubiri ngoja niongee nao hawa wasije kaleta mabara yao. Ore nyinyi. No. Nye. Nimerudi naona nani eh?
Oya.
Sasa hapa
Ngoja bwana. Nani? Nani?
Mimi nafikiri ndugu yangu mngeniuliza kuhusu habari ya chai.
Haya, tupe chai bwana. Tupe hiyo chai.
Na vitu vingine. Sasa kuniuliza kuniingilia kwenye mambo yangu kidogo hapo tutarumbana ndugu zangu.
Haya, leta hiyo chai ndugu yangu, ilikwamba
Si ndio furaha yenu? Acha niingie jikoni.
sio furaha yetu hiyo, ni zamu yako bwana. Ni zamu huyu bwana anapenda kuwa mtata. Ikifika zamu yako unasumbua watu.
Sio mtata. Watu wana mambo yao, mmekazana huyu nani huyu nini. Niulize kuhusu chai. Maana ndio mmenifanya kama nani wenu huku. Wewe nani hii sufuria jamani? Tangu jana zamu yako hujaosha.
Eh!
Ah, huu sio ustaarabu ndugu yangu.
Ina maana hujaniona?
Nimekuona, sema sasa nikaona nisikusumbue tu.
Asante. Wewe nani?
Na wewe unatuma mpaka wageni.
Ameniambia anakuja kwenye huyu yuko wapi bwana?
My lord.
Oya, njoo upige mambo.
Hebu njoo ule, maana wewe ndio ulikuwa unasumbua manjaa manjaa. Huyu nani?
Ila hajapika yeye, kamwagiza huyu dada njoo. Ila mkate ni wa laini kama sufi. Vipi tena?
Hebu nawa ule wewe.
Karibu chai.
Survey yetu vipi? Eh?
Safi.
Goga njoo kae dada wewe.
Hii jamani, mnaweza mkaendelea nayo tu kwa kijana mwenye ndoto. Kula kula pia sio vizuri sana.
Jamani, wewe si ulikuwa unanipigia na masimu njoo tuna njaa mnataka mwae kazini jamani.
Huyu ana lake. Aache chai huyu ndoto gani? Huyu ana lake.
Hiyo minyoo imekuanza lini?
Tuna survey yetu, huwezi kutuelewa.
Basi kunywa binti, kunywa.
Nyie hamwezi kunielewa. Hebu ngoja nakuja jamani. Wewe nenda nje.
Wewe. Wewe.
Itaisha hii.
Mimi sijaangalia mimi kwa kweli. Kama njani nilikuwa nayo.
Okay, ngoja niulize hata Masai kama ana experience. Kwema. Kuna tatizo lolote?
Nimechanganyikiwa hapana.
Wewe, nani bosi? Wewe, kimbia huyu. Nani lia bosi? Amechanganyikiwa huyu.
Sielewi.